Al Kheri Online TV.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. أشهد أنه بلغ الرسالة، أدى الأمانة، نصح الأمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلوات ربي وسلامه عليك حبيبي أبا القاسم يا رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. أما بعد، فيا إخوة الأعزاء، ndugu zangu katika imani, tumo ndani ya ibada ya kufunga, ibada ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kumwambia Mtume katika hadithi al-Quds, kullu amali ibn Adam lah illa as-sawm fa innahu li wa ana ajzi bihi. Kwa hadithi hii tunatakiwa tuwe makini sana katika ibada hii. Ibada zote tunatakiwa tuwe makini, lakini hii tuwe makini zaidi kwa sababu msimamizi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tufuate masharti ya kufunga, nguzo zake, hata na suna zake, na hayo yataelezwa ni mashekhe kwenye busati insha Allah. Sisi kipindi hiki ni kipindi cha kufasiri maneno ya Mwenyezi Mungu kwa lugha yetu ya Kiswahili insha Allah. Kwa wale ambao wako tayari kubaki nasi, na wakumbusha tena kwa kuwaambia tieni nia ya itikafu mkiwa katika jalsa hii. Unanuia nawaitu an a'takifa fi hadhihi almudda, nanuia kukaa itikafu kipindi hiki cha darasa. Na itikafu pia ni ibada ambayo imethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivyo basi, si msikiti huu tu, wowote ukiingia, hata kama utakaa dakika 20, nuia itikafu ili upate jiwe moja ndege wawili. Ndege wa kuwa umeingia msikitini umeswali, lakini pia kipindi kile unaswali au unangojea swala umetia nia ya itikafu. Tumo ndani ya saumu ambayo hakuna matatizo, kila mmoja anaijua saumu ni nani.
Nikiziangalia sura zilizopo mbele yangu, kuna watu wana umri wa miaka 25 hapa, miaka 30, miaka 40, wengine tayari washapitisha nusu karne, ile miaka 100 tayari kishaipetuka, ana 52, 53 na kuendelea. Sasa nusu karne Mungu umebahatika kuwa nayo wewe, Mungu kakujalia kuwa umeipata, acha vurugu tena. Yaani kuanzia 25 mpaka 30, 40 umefanya vurugu sana, mpaka 50. Ukishaingia 51 ushaipata nusu karne, acha vurugu. Una nafasi nzuri sana kipindi hiki cha kulia na Mungu. Tulie na Mungu ndugu zangu, kwa makosa tulionayo. Na sisi asubuhi kukicha tu, jambo la kwanza tutakaloliona ni makosa, matusi, mwanamke kavaa ovyo ovyo. Subhanallah. Ramadhani imekuja, imetukuta tena, tupo hai. Jana nilieleza hapa, kuna wenzetu wamepita mwaka jana, kutoka mwaka jana mpaka leo tayari ni mwaka mzima tangu wamekufa pale, tayari daftari lake limefungwa, anasubiriwa ni Mungu. Lakini sasa wewe imekukuta tena, ina maana miezi 11 nyuma umefanya nini? Jiulize nafsi yako, laiti unakufa sasa hivi, Mungu anakuua, unapewa daftari lako, mwaka mzima umefanya nini? Wallahi utatamani ingekuwa uliyekufa ni wewe. Na nilisema wala usitegemee kwamba unaweza ukamaliza Ramadhani, usitegemee kabisa kwa Mungu hilo. Dada yetu, kipenzi chetu, mwanamtoro, nyumba yao iko nyuma ya huo msikiti, hatuko naye na wala hakuumwa, kaanguka tu, mara mpelekeeni hospitali, hakufika. Hilo hata wewe na mimi ninayesema, unaweza kuambiwa tu Sheikh Musa tulikuwa naye jana darasani, alipofika nyumbani qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo sisi ni kukaza kipindi hiki, tukaze tena kweli kweli, tuache vurugu tena basi. Ukiwa na miaka 45 mpaka 50 mpaka 60, na sura hizo zipo hapa ndani. Kuna watu hapa tayari 60, 70 wanayo, lakini nina imani wameacha vurugu. Namuomba Mwenyezi Mungu wao na mimi na nyinyi tuache vurugu, tumuelekee Mwenyezi Mungu. Mabwana, saumu ukiacha kwenda peponi ni wewe mwenyewe. Ukiacha kwenda peponi ni wewe mwenyewe. Kuna ibada chungu zima ndani ya mwezi huu ambayo kila moja si kwa 10 malipo yake ni 1 kwa 100, tofauti na siku nyingine. 100 kwa 1000, 1000 kwa 100,000, wa halumma jara, na kuendelea zaidi. Sasa utashangaza na umma utakushangaa, malaika watashangaa, wanatamani ibada ya saumu wapewe wao, lakini kapewa mtu wala hana habari. Kwa mtu anafunga aswali, anafunga uwezo kutoa sadaka nao hatoi, anafunga maneno mabaya haachi. Wapi na kufunga? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man lam yada qawla zur wal amala bihi falaysa lillahi haja an yadaa ta'amahu wa sharaba. Anasema Mtume, ambaye hawezi kujizuia na maneno machafu, ambaye hawezi kujizuia na kusengenya, ambaye hawezi kujizuia na kutukana. Mtu mwingine mtu anatukana ndani ya msikiti na anadai kafunga. Sikiliza Mtume anavyokuambia, man lam yada qawla zuri wal amala bihi falaysa lillahi haja an yadaa ta'amahu wa sharabahu. Ambaye hawezi kujizuia na kutukana, Na maneno machafu, kusengenya, kuiba, kufunga bila kuswali. Mtume asema hakuna haja kwa mtu huyo kusumbuka. Laisa lillahi haja, hakuna haja kwa mtu huyo kusumbuka, kusumbuka kuacha chakula chake, kusumbuka kuacha maji yake, kusumbuka kuacha starehe zake zote. Ili uende peponi usikilize hadithi hiyo inakuambia nini. Lakini mimi nina imani kila aliyeswali adhuhuri na anaendelea kuswali, hivyo vyote kwake havimo. Lakini kuna wenzetu tuwaombee Mungu, Waislamu kwa majina baba, mama, babu wa babu, lakini hajui saumu, hajui swala. Haya hasrata, ni matatizo, ni hasara. Kwa hiyo Ramadhani imekuja kutuokoa, Ramadhani imekuja kutukomboa. Qur'ani ndiyo mwezi ulioshuka hii Ramadhani. Ramadhani imeshushwa Qur'ani, na kwa sababu msimamizi ni Mwenyezi Mungu, basi kila utakalolifanya Mungu anakuangalia kwamba alifanye vizuri, usije ukaadhirika. Tulikuwa jana na Suratul Qari'ah, tukafikia mahala panasema fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radhiya. Tumeishia hapo ya kwamba ambaye mizani zake za matendo mema zitashinda mizani yake ya matendo mabaya. Yaani mizani kama vile unakwenda kununua nyama au maharagwe au kabichi, ukipimiwa huku kunawekwa jiwe, huku kutawekwa chakula. Sasa vinatakiwa kimoja katika hivyo kimzidi mwenzake. Kitakachokuwa juu, kama ni kheri, wewe ni mtu wa kheri, lakini ukiona kimeburuzwa kiko chini, wewe ni mtu mbaya. Na kheri ni zipi? Kheri ni kila alizoamrisha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu pale aliposema kwamba sitaki nikuone mahala hapa, usiende kweli. Mwenyezi Mungu alisema nataka nikuone maeneo haya, akuone kweli, tena kwa wakati wake, si kwa hiari yako. Makana lilmu'minin wala mu'mina idha qada Allahu amran an yakuna lahumul khiyara. Hakuna khiari katika kufanya ibada. Mungu anasema hakuna khiari katika kufanya ibada. Saa 5 uingie msikitini, saa 5 unatakiwa uwe msikitini. Yaani ile kad qamati salatu, kad qamati sala, kinachotakiwa ni watu wote ile ihramu ambayo anahirimia imamu sallallahu, imamu alayhi salatu wassalam, imamu Mtume sallallahu alayhi wasallam, inatakiwa watu wote wawe na takbira moja. Taban kwa nyudhuru zetu hatuwezi kufikia uchamungu huo, lakini basi tuipate ile swala kwa wakati wake. Lakini kuna mtu adhuhuri anakuja kuisali magharibi, alasiri adhuhuri alikuwa na shughuli zake, basi labda ziwe ni shughuli na udhuru wa sheria. Kwa katika mambo ya kipuuzi tu, analipa adhuhuri, alasiri, anangoja magharibi. Unamlipa nani jeuri hii? Na ulikuwa wapi wakati Mwenyezi Mungu anasema inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, swala kwa waumini ni ibada iliyowekewa wakati. Kwa nini ukiambiwa ufike airport saa 3 ujue alama utafika saa 3 je alama? Kwa sababu ukichelewa ndege itakuacha. Na swala imewekewa muda. Sasa umekosa hii ihramu ya kwanza ya imamu, unakosa na jamaa. Unaiswali vipi adhuhuri na magharibi na alasiri unaiswali magharibi? Ulikuwa na sababu gani? Kama ni msafiri, sababu za msafiri zipo. Anatakiwa afanye nini? Apunguze kila swala zenye rakaa 4, azikusanye, ima aswali kwa pamoja kwa wakati mmoja au apeleke mbele. Sasa wewe unacheza kerao, Ndani ya Ramadhan wewe unacheza bao, unacheza karata, wenzako bahati mbaya wengine wamekwenda kuswali, unawasubiri. Bwana wewe mbona unafanya hatari? Ni Ramadhani ambayo tunahitajika kwenda sambamba na amri za Mwenyezi Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu anasema amma man thaqulat mawazinuhu, ambaye mema yake yatazidi mabaya yake, huyo ameula kwa lugha nyingine, au ametoboa kama mnavyosema, lugha zinazuka kila mwaka. Amma man thaqulat mawazinuhu, ambaye mema yake yatazidi mabaya yake, fahuwa fi ishatin radhiya, atakwenda kuishi maisha mazuri. Bilaks, kinyume chake, wa amma man khaffat mawazinuhu, na ama yule ambaye mabaya yake yatazidi mema yake, fa ummuhu hawiya, amepotea. Fa ummuhu hawiya, mama yake makazi yake ni motoni. Neno ummu kwa lugha ya Kiarabu ni mama. Kwa nini huyu mtu ambiwe ummuhu hawiya? Moto unamsubiri mtu mbaya kama vile mama anavyomsubiri mwanaye au mtoto anavyomsubiri mama yake ambaye ni mfanyakazi. Yeye mtoto anasubiri kunyonya mama akirudi. Yule mama ikifika saa 8 kamili ndio muda wa kutoka kazini, hasikii lolote isipokuwa ni kutoka tu. Na akifika nyumbani, kitu cha kwanza atakachokifanya ni kumkumbatia mtoto wake. Hivyo ndivyo ilivyo, humwambii chochote, humwambii kula, humwambii kunawa, humwambii chochote, lazima amkumbatie mwanawe. Au ni kama vile mtoto alivyosafiri mbali miaka 3 4 hajarudi, siku ile anarudi, furaha ya mama na yule mtoto ni kukumbatiana. Sasa moto umeitwa ummuhu, makazi yake, yani mama yake atakayemkumbatia mwenyeji wake ni Jahannam. Mwenyezi Mungu atunusuru kwenda kuwa makazi yake, makazi yetu ni Jahannam. Jahannam inatisha. Tuligusia jana hapa kwamba kipande cha moto kilichotolewa ndani ya Jahannam ambacho ukubwa wake ni kama unmula, ncha ya kidole, kinaletwa kwa ajili ya matumizi. Malaika wanamwambia, ya Rabbi, kipande hiki na matilioni ya umma kitatosha? Akawaambia, hiki nimekitoa kwenye hazina za Jahannam. Sio kwamba nimekitoa mahala ovyo ovyo, la, hii ndiyo Jahannam yenyewe, nimechukua kipande hiki. Na pia sio kwamba baada ya kutolewa moja kwa moja kikaletwa duniani, hasha wakala. Katika zile bahari saba ambazo Mungu mwenyewe anazijua, kikachovywa, yani kikapunguzwa ukali katika bahari ya kwanza, kinatolewa kiko pale pale kama hakijatolewa ukali. Bahari ya pili kikatolewa ukali, yani kikazamishwa zaidi ya masaa ili kipungue, kinatolewa kiko pale pale. Bahari ya tatu hivyo hivyo, ya nne, ya tano hivyo hivyo. Wale malaika sasa wakashangaa, ya sita na ya saba. Anaambia sasa hii ya saba hakipelekeni, wapelekeeni huko duniani. Anawaambia Mwenyezi Mungu, lau ningekitoa bila kukipunguza makali, asingebaki mtu duniani wala hiyo ardhi isingelimika. Wanadamu wamefikia uharibifu, wana silaha ambazo zikipigwa mahala ndani ya miaka 100 hakuna kitu kitakachoota. Ndani ya miaka 100 hakuna kitakachoota kama hiyo Hiroshima.
Sasa Mwenyezi Mungu asingeutoa moto huu na yale maziwa saba au bahari saba, tusingepata kitu chochote. Na tunajua moto ndiyo mwisho ya adhabu ya Mwenyezi Mungu. Mungu ana adhabu zake kaziweka, lakini adhabu ya moto hakuruhusu mwanadamu amwadhibu mwanadamu mwenzake kwa kutumia moto. Lakini tunawaona watu wanavyoadhibiwa kwa moto, watu wanavyotiwa moto au wanavyochomwa moto kwa kosa la kuiba labda pochi au simu. Mbona hukumu ya mwizi imo ndani ya Qur'ani? Nenda katika Maida, Mwenyezi Mungu anasema atakayeiba akatwe mkono. Tena unakatwa mkono kwa mpangilio, akiiba mara ya pili akatwe vipi, mara ya tatu akatwe vipi? Lakini nani kasema mwizi achomwe moto? Maana yake ni kwamba wewe utakayoshuhudia lile tukio la mtu anachomwa moto na wewe upo umo ndani ya matatizo. Mtu kaiba, kalete mpira, kalete pira, kalete petroli, mpo wengine mnashangilia, hamtoki mbele ya Mwenyezi Mungu salama. Kwa sababu gani? Hamkuwa mkikijua kitabu cha Mwenyezi Mungu kinasemaje kuhusu mwizi. Kwa hiyo kwa hilo peke yake, alafu huswali, alafu hukufunga, huna salama, lazima moto huo wa Jahannam utakutana nao. Fa ummuhu hawiya wama adraka ma hiya. Hiyo hawiya ni nini? Hawiya ni moja katika mashimo ya moto, ambayo mashimo ya moto yako saba, au visima vya moto viko saba. Hivyo vingine vinamuomba Mungu msamaha, hivyo visima vya moto, hayo mashimo ya moto si yako saba? Sasa yanamuomba Mwenyezi Mungu kwamba ya Rabbi, kama kuna kosa tumelifanya, hatuamini sisi kwamba hatuna makosa, siku zote unatakiwa ujione una makosa, basi tunakuomba usitutie huo moto unaitwa Hawiya, adhabu yetu usifanye hivyo. Hiyo ni mioto kwa mioto, inataka istighfar kwa Mwenyezi Mungu, inamuomba Mwenyezi Mungu isipelekwe hapo. Wewe unaujuaje huo moto? Tumuombe Mwenyezi Mungu kama ilivyofungwa milango ya moto kwa ajili ya majina yetu, aendelee kuifunga mpaka achukue roho zetu, tusikutane na moto wa Mwenyezi Mungu. Hawiya, mioto mingine inataka radhi kwa Mungu, inaangukia kwa Mungu, inabembeleza kwa Mungu, inajikomba kwa Mungu isiingizwe katika moto huo ambao mwisho wake mkuu ni Jahannam. Bwana, tukizungumza habari za moto na siku tumo ndani ya Ramadhani, Jahannam kipimo chake ya kwamba sasa imekolea urefu wake. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam anasoma, anafundisha darsa kama hivi, amekaa kama hivi tulivyo, wallahi alhamdu. Mara akasikia kitu kimeanguka kwa mshindo mkubwa sana. Masahaba wote walizunduka, wote walishtuka, waambia ya Rasulullah, ni kishindo gani hicho? Tuko na wewe ndio mwalimu wetu hapa, tuna imani hatutokosa maana yake. Akawaambia hicho ni kipimo, au kama ni silaha, ni silaha ambayo baada ya kutengenezwa inapimwa, inaweza ikafika masafa mangapi urefu wake, na ikifika inaweza ikatoa madhara gani. Sasa Mwenyezi Mungu baada ya kutengeneza Jahannam, hilo shimo la Jahannam, kwa sababu ni Jahannam itakuwa imekwenda chini, na kwa sababu vitu vyote tayari viko mbele ya Mwenyezi Mungu, hivyo pepo iko tayari na moto uko tayari, hayo mashimo saba yote yako tayari, kama vile ambavyo milango minane tayari iko. Akawaambia hiyo ni silaha ya Mwenyezi Mungu, hilo ni jiwe ambalo ukubwa wake na uzito wake linafikia tani 100,000.
Mwenyezi Mungu tangu amelitumbukiza kwenda chini ya Jahannam, qaru Jahannam, mpaka leo huu ni mwaka wa 500 ndipo linafika mwisho wa Jahannam. Subhanallah. Yaani tangu linarushwa kule kutoka chini, kutoka juu kwenda chini, linasikilizwa mpaka linafika, urefu wake Jahannam ni miaka 500, karne 5. Hakubaki sahaba ila moyo wake ulibadilika, macho yakawiva, rangi ikabadilika, hakuna ambaye hakulia. Ya Rasulullah, ni wanyama huo? Hiyo Jahannam ni kwa kina nani? Ama Jahannam kwa wanadamu, kwa sababu wanyama wote wakifufuliwa wanauliwa. Wale ambao walikuwa na mapembe waliwafanyia ubabe wenzao wasiokuwa na mapembe, wanatolewa mapembe yao, wanapewa wale, na wao wanaadhibiwa kwa ni wale wenzao wasiokuwa na mapembe. Alafu wote wanaambiwa kunu turaba, kuweni mchanga nyote, wanakuwa mchanga. Mimi tu na wewe tukizidi ni kilo 80, 90, 70, unaambiwa ni daktari, bwana punguza uzito, angalia sukari itakunyemelea hiyo, angalia uzito umezidi huo. Jiwe lenye na tani 100 linafika baada ya miaka 500, wewe si utakuwa unamalizika hapo hapo juu? Uogopeni moto, tuogope moto. Niseme uogopeni moto, mimi ni katika nyinyi, tuogope moto ambao kipimo chake ni hicho. Alafu zidi ya hivyo, fi amadin mumaddada, watu wakishafika mwisho wa Jahannam kuna mfiniko ambao hauwezi kuondolewa ni mtu yoyote, unaondolewa labda kwa baraka, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu au mtume, sababu mitume wana nguvu za maajabu. Sasa pamoja na kwamba limekwenda shimo urefu huo, lakini huku juu linafinikwa pia. Malaika wanauliza, kwa nini unawadhibu hivi ya Rabbi? Aseme, ili niwadhalilishe kama walivyokuwa wakizidhalilisha ibada zangu. Sio kwamba mimi nadhurika, Sasa urefu huo alafu linafinikwa. Nyumba za watu wenye na uwezo, kuna kengele, kuna alam, kuna Masai analinda, lakini bado ukuta umezungushiwa nyaya za umeme, ufiki, kwa sababu unajua pale kuna umeme, pale kuna mlinzi analinda, kuna ala at-telegraph yaakhudhuka idha wasalta ila baiti sahibi. Kamera, system kamera zimefungwa, ukikaribia tu pale ushaonekana kila kitu, lakini watu wanaibiana hivyo hivyo. Hiyo ni Jahannam. Inna jahannama kanat mirsada litaghina maaba labithina fiha ahqaba la yadhuquna fiha bardan wala sharaba illa hamiman wa ghassaqa. Hiyo ndiyo Jahannam, na hayo ndiyo mapokezi yake. Jahannam ndiyo itakayokuwa askari ya kuwakusanya watu kuwapeleka kwenye moto. Yaani ule moto umekatwa baadhi ya maeneo, kipande kama hiki cha Kariakoo cha kwanza na cha pili Tandika, Msasani, watu wamezungukwa ni ule moto unawapeleka mahala pa hisabu. Litaghina maaba, kwa kila ambaye alifanya jeuri. Makafiri hapo wala hawamu, ndugu zangu. Moto hasa hasa ni kwa yoyote aliyefanya jeuri, awe Muislamu asiyekuwa Muislamu tayari shajulikana. Litaghina maaba, kwa wale waliofanya jeuri sehemu yao ya kufikia ni hiyo. Alafu labithina fiha ahqaba, watakaa siku nyingi. Maana kuna watu watapata msamaha wa Mwenyezi Mungu. Msamaha upo, si mwezi 25 au 10 la mwisho ni itqum minan nar, katika makumi matatu haya tulionayo. La kwanza hili, awaluha rahma wa awsatuha maghfira wa akhiruha au akhiruhu itqum minan nar. Kumi la kwanza hili tumo ndani ya kuhurumiana. Umepata vijitende na hizo kilo 5, toa kilo 2 wape wenzako. Maana kuna watu tende tangu wazaliwe ataipata Ramadhani mpaka Ramadhani, na kuna watu hawajui kabisa. Lakini kuna Labithina fiha ahqaba fa ummuhu hawiya, makazi yake ni motoni, watakaa siku nyingi. Alhukubu, hiyo hukubu moja ni miaka 75,000. Kisha la yadhuquna fiha bardan wala sharaba, hakutokuwa na kinywaji cha baridi wala cha moto, kwamba maji haya yako baridi sana, tulete maji mengine ili yapunguzwe, au ya moto sana tule ya baridi yapo, hapana. Lakini pia la yadhuquna fiha bardan wala sharaba, hatopata usingizi wala kinywaji, illa hamiman wa ghasaqa, chakula chao ni hamim na ghasaq. Hamim ni maji ambayo yameendelea kuwa makali katika kuchemshwa, yaani umeachemsha kwa gesi mpaka yamebadilika yale maji. Hayo ndiyo ambayo watu wa motoni, Waislamu ambao walifanya jeuri, wanakutana na maji hayo. Na ghasaka, ghasaka ni usaha, kwa sababu mnakunywa juisi ya parachichi nzito nini, mnataka kubadilisha kinywaji kimewachosha cha maji, wanataka maji, wanataka waburudike kwa juisi, mnapelekewa usaha. Usaha huu unatoka wapi? Ni wale wale watu wa motoni wanagawanyika katika sehemu mbili. Kama hapa ni kipande cha bwawa kimewekwa special, na hapa chengine. Wakishaungua wale watu wa motoni, ule usaha umetegeshwa ya mahala, unakwenda kuingia katika shimo hilo. Usaha wa watu wa motoni wao kwa wao. Ukishaja pale mnataka kinywaji, sasa mnapelekewa ule usaha wako, alafu uko moto haupiti, illa hamiman wa ghassaqa, isipokuwa ni usaha na maji ya moto ambayo hawezi kunywa mtu yoyote. Yaani ukishakaribia kuiweka hiyo glasi au hilo kopo au chombo kopo au hilo chombo chochote, nyama za uso wako, la ilaha illa Allah, zinadondoka kwenye na ile glasi, ikichanganyika na ule usaha ni kama vile valuda au juisi nene. Wewe unataka kupeleka lakini haishikiki na lazima uing'ang'anie. Yote hayo ni yanampata nani? Haya mabana yatampata mtu ambaye amefanya jeuri. Na kusudia neno jeuri, yule ambaye hakutimiza ibada za Mwenyezi Mungu inavyotakiwa. Fa ummuhu hawiya, amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya, ambaye atakuwa amebahati mbaya, amepata bahati mbaya, mambo yake mabaya yameshinda mambo mema, fa ummuhu hawiya, ni mtu mbaya, ni mtu wa motoni. Wama adraka ma hiya, kitu gani kinachokufahamisha ni nini hiyo hawiya? Narun hamia, ni moto mkali mno, ambao ile mioto mingine inataka samahani. Mwenyezi Mungu tunakuomba, yawezekana na sisi pia ni, maana moto ni kiumbe, kama tumekukosea basi tutie moto mwingine, usitutie katika hawia. Wewe unaomba nini? Ndiyo mwanzo tarawehe imeanza jana, haupo. Au wengine ni siku mbili tatu tu, haupo. Pale mitaani ninapokaa tulijenga msikiti kwa nguvu zetu na nguvu za wenzetu ambao wana uwezo wao, kwenye mifuko mitatu minne mitano, kiji msikiti kizuri ukiangalia. Sasa jana ilikuwa ni siku ya kufunguliwa, mpaka nje, mpaka kwenye ukuta kwe nje kabisa hakuna nafasi. Lakini nakuomba siku moja, baada ya siku 4-5 tu zikimalizika, haya njoo uangalie, sabaki zile zile safu za kawaida, safu tatu, safu 4, 5. Hawa waliojaza hivi wako wapi? Ni jeuri. Alafu unamfanyia jeuri mtu usiyemweza, bingwa ambaye ndiyo bingwa wa kimataifa kwa kupigana ngumi, wewe wala hujachukua mazoezi, unasema upambane naye. Ukipima uzito wako ni 50, yeye ana 70. Unatafuta balaa. Sisi tunatafuta balaa mbele ya Mwenyezi Mungu. Moto unatisha. Ramadhani imekuja kutukomboa.
Na uzuri wa Mwenyezi Mungu ni kila Ramadhani, kila mwaka lazima ailete, kwa sababu anajua hawa watakaokutwa ni Ramadhani ya mwaka jana mpaka leo. Laiti mtu anafunguliwa daftari lake akiliangalia hatomaliza, atasema mwenyewe mali hadha alkitabu la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Kitabu gani hiki jamani? Hakikubakisha chochote. Maneno ya kwenye drafu, barabarani, kijiweni, kelele ulizipiga makelele za Yanga na Simba. Ma kuna mtu anapiga makelele bingwa wa kubisha masaa matatu, sio kwamba anakwenda bure yale, malaika wanaandika. Sasa masaa matatu ilikuwa ni Yanga na Simba, Simba na Yanga, Almerekhi na Sudani, Sudan na Almerekhi, Real Madrid na Barcelona, Barcelona na hivyo. Likiangaliwa anaulizwa hapo ulipata nini? Kumbe ungekaa kwa Mwenyezi Mungu ukasema naye mambo hayo yasinge kufika. Ni mwezi wa Ramadhani, ni kumi la kuhurumiana. Awaluhu rahma, kumi la kwanza ni kuhurumiana. Kama unacho cha kumsaidia mtu msaidie, utaongeza thawabu zako za kwako za Ramadhani na za yule mtu uliyemsaidia. Ukimfuturisha, ukimpa shilingi 100, 5,000, 10,000, 15,000 kwa ajili ya kuwanunulia watoto wako sio na uwezo, angalau mitumba. Wana watu wadogo wajui nguo mpya ni kiasi yake. Siku ya sikukuu wewe kachukue mtumba umpelekee, na kuna watu pia hawapati. Kwa hiyo kumi hili likukute katika neema hiyo, usiliache likaenda ovyo. Inshallah imefikia saa 8 na tunaomba tena kama kawaida tubakisha dakika 10 za anayeuliza ili tuwekane sawa na tumalize muhadhara wetu. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma'a ahli al-qudri untha wa dhakar, Rabbi waffiqna wa waffiqhum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama, warzuq al-kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama, nahadha bil khairi wa nukfa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shu'un wa aqirra birridha minka al-uyun, waqdi 'anna rabbana kulla ad-duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun, waghfir istur anta akraman satar. Wa salatullahi taghsha al-mustafa man ila al-haqqi da'ana wal wafa bikitabin fihi lin-nasi shifa wa 'ala al-ahli al-kiram shurafa wa 'ala as-sahabi al-masabih al-ghurar, walhamdulillahi rabbil alamin.
Unaangalia Al Kheri Online TV.